Post game, Stein Warriors versus Mchenga. Oh my. Hapa ndo nakuta watu wengi wanaokuwa interviewed katika sports, nikiona Tanzania wanasema game ilikuwa nzuri. Alafu hivi kwa nini kila mtu anaanza game ilikuwa nzuri? Unakuta hata mambo yakienda vibaya, unajua game ilikuwa nzuri lakini tulifungwa point 50. Game ilikuwa nzuri tumeshinda point 50. Kila kitu game ilikuwa nzuri. So sijui na mimi anza game ilikuwa nzuri, lakini Coach Moody wa Mchenga alikuwa ananichokoza kutokea pembeni, anasema niite timeout kila Mchenga wakifunga, na Mchenga walikuwa wako juu katika first quarter, akawa ananichokoza kila dakika, naomba ligi imfanyie investigation, impige fine. No man, Coach Moody was great. Mimi nilienjoy kweli kweli. Alikuwa yuko pembeni na bench yetu pale, alikuwa ananichokoza. Kila Mchenga akileta moto, yeye yuko pale anacheka, ana enjoy, alikuwa ana have a good time. And mi nime appreciate, ilikuwa iko nice. Na Mchenga definitely walikuwa wanaleta heat katika first quarter. Nadhani first quarter imeisha, walikuwa na lead by 2 points. Defense yetu ilikuwa suspect kweli kweli. Naona watu walikuwa wako open kweli kweli, wanapata open shots nyingi. Boxing out yetu ilikuwa missing in action. Nadhani tumeiacha huko manyumbani kwetu. So hatukucheza vizuri sana katika first quarter. Hatukucheza vizuri sana na Mchenga nadhani wali capitalize katika hivyo vitu, wakaweza kuchukua lead na Coach Moody alikuwa ana enjoy kweli kweli pale, na utani anachokoza vizuri sana. Nilikuwa nageuka nasema sawa baba, sawa baba. Lakini ningependa sana hiyo energy ingeenda mpaka mwisho, kwa sababu mwisho nilimwona naye alikaa kimya kweli kweli, akawa kimya tu anaangalia. Ambayo katika third quarter mambo yalibadilika. Wale wale starting five katika third quarter niliwarudisha, tuliwarudisha, niseme niliwarudisha, maana yake sisi we're a team, vitu vingi sana hata kama mimi nikitaka, na coaching staff nzuri sana, Coach Barik doing a wonderful job, tuko naye pale pamoja na of course Baker Mr. Simbei yuko pale, tunaongeaga trying to figure out exactly nini cha kufanya. So msione kama mimi nikikaa hapa nichukue credit. No, we're a team. Coaching staff imekaa vizuri sana. Naishukuru sana kwa ushauri wao na kila kitu. Not a team, not the team too in general, players na wana contribute a lot. Ukiangalia pale katika nani, katika bench yetu. So tumekaa tukarudisha wale starters wetu wa hii game. Tukaanza kidogo kind of slow, kind of slow. Wakatupiga tena ngumi kama mbili, lakini tuka find our rhythm na tukaweza kuweka defense kidogo. Tulisema kwamba tuweke kofia zetu, let's hang our hats on our defense. Kwa hiyo tukajaribu kutumia defense ndio kitu ambacho kutupropel, kutupeleka katika victory. Tukaweza kutengeneza gap na tukaweza kusustain tuseme hiyo gap succession au increment by, I don't know, sijui nisemaje hapo, lakini tukaweza kuongeza and kujaribu kumaintain hiyo gap tuliyoitengeneza. Wabana kidogo, zuia that freedom of movement, open nani shots, kueliminate kidogo, putting a little bit ball pressure. Kuona wakaanza kufeel the heat, wakaanza kuturn the ball over a lot, na sisi tuka capitalize kama wao walivyotufanyia katika first quarter. Tukajiweka katika position ya kuweza kupata outcome ambayo inatusaidia sisi na kuwa in favor kwetu sisi. Fourth quarter ikaja, tulibadilisha tena wachezaji.
Na tuka drop tena kidogo energy yetu, tuka drop kama kawaida because tuibadilisha, yani ni drastic. Unakuta tunacheza karibia wachezaji wote walitoka, I think walibaki wawili tu, lakini the other three wakabadilika, kwa majority walitoka wakaja wengine. Na sisi, which actually mi ningependa sana kuongelea kuhusu kitu, kwa nini hawaturuhusu wachezaji walio katika bench kuweza kufanya hata zoezi kabla hawajarudi mle ndani? Because unakuta mtu amekaa first quarter hajacheza, second quarter hajacheza, katika half time ameshoot kidogo tu, alafu amekuja amekaa, third quarter hajacheza, mwili umeshaganda, kuna kibaridi baridi pale, alafu unamuingiza expecting huyo mtu a contribute. Hapa tunaweza kuumiza tu wachezaji. Honestly, wachezaji watakuja kuumia hizi injuries za ajabu ajabu. Mtu yuko cold, alafu all of a sudden unaambia ramp, wale wenzake wako tayari wameamka, au tunapenda kusema wameshafunguka, alafu unamtupa mchezaji mle ndani kwenda kucheza. It's either atakuwa unamwona yuko very sluggish au anashindwa kuperform vizuri, au atajiforce na mwili wake unaweza uka give in. Wachezaji wetu sasa hivi wameanza kuwa wazee, tuna wachezaji wazee na hata wale vijana sio vizuri kwa mwili wao. Hiki kitu lazima tuiangalie. Ningependa uongozi wa ligi uangalie hiki kitu. I mean, najua sheria zinasema hivyo, lakini kuna sheria na zenyewe za tournament, kuna sheria ambayo ni za hapa hapa nchini. So I do think tuwaruhusu mchezaji labda pale pembeni tunawapa kinafasi kama wanavyofanya katika mpira na wenyewe. Wachezaji wanakimbia kidogo kabla hawajaingia ndani. Ukiangalia hata katika NBA wanakuwa kuna bike, zile stationary bikes, anakaa katika stationary bike anaendesha kidogo, damu itembee kidogo kabla hajarudi. So kama nilivyosema, katika fourth quarter tukaingiza wachezaji wengine na wengine hawakuwa wamepoa, so tukaanza really slow tena, we got punched in the mouth, wakaanza kurudisha, tukaanza kupoteza ile gap tuliyoipata, lakini eventually tukafind rhythm yetu, tukaweza kushinda I think over 20 points. Tumechezaje as a whole collectively game yote nikiangalia, I don't think bado tuko sehemu ambayo mi ningependa tuwepo. So bado kama navyosema tunajitafuta kweli kweli. Ukiangalia hata lineup zetu zinavyobadilika kila game tunavyocheza, bado tunahangaika kweli kweli kuitafuta. Najua kuna expectations, watu wengi sana wanakuja wanaongea, najua mna wachezaji wazuri, mna wachezaji hivi, timu yenu inatakiwa inashinda hivi, timu yenu sijui nzuri namna hii. Ndio nasikia vitu kama hivyo, lakini the truth is timu yetu uzuri wake kama ndio unavyoonekana. Kama uko disappointed mnasema mfanye hivi afanye vile, bado hatujafika hapo. I do believe tutafika though. It's a natural process ambayo tunapitia, lakini tunaenda pazuri. Mi napenda tunapata hizi shida sasa hivi wakati tunaendelea kugel, which tuna get better, even though inaonekana mara nyingine kama mambo hayaendi vizuri, lakini actually kwangu mimi that is getting better. Napenda kuwapaga mfano hivi wachezaji wa Stein, naambiaga ni kama ukishazoea kwenda right, tuseme ukiwa right handed, alafu nakwambia no, lazima ufunge na left. You're actually getting better kwa sababu una improve your left hand, lakini at that particular day watu wakikuangalia, mtu akija katika mazoezi akiona unafanya vile, anakuona mbona huyu jamaa kachoka sana, anashindwa hata kufunga. Ndo sisi mara nyingine tunaonekana kama vile tunashindwa kwenda left. So ndo tuko katika hiyo process. I'm not making excuses, na kama navyosema ndio tulivyo sasa hivi. So mnavyoona ndio sisi, mnavyoona ndio sisi. Lakini at the end of the day tumepata outcome ambayo tulikuwa tunaitaka. Tume lock in that W, game ya mchenga imeisha. Na mimi niko hapo katika post game, napenda kusema asante sana na viongozi, please naomba consider hilo ombi langu. Naomba tuangalie kuhusu wachezaji ku warm up kabla hawajaingia mle ndani, kabla tujapata injuries. Hizi injuries za ajabu ajabu mara nyingine tunaweza kuprevent kwa kufanya tu vitu vichache hapa na pale kurekebisha, and that is one of them. So please, naombeni, naombeni, naombeni consider. Najua mnasikilizaga, mnaangaliaga, because sometimes nikiwaga pale uwanjani mnanivuta pembeni, mnasemaga maneno hapa na pale ambayo nimeyasema katika hizi nani zangu, hizi presses. Yeah, so asanteni, nitaona tena. Your boy